Ni asubuhi nyingine tena tulivu, karibu kusikiza Jicho la Nje. Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Msomaji wako ni mimi Jamal Mruma. Serikali imeeleza azma yake ya kuendelea kutekeleza miradi ya ushirikiano katika sekta za kilimo na uvuvi kwa pande mbili za Muungano kwa lengo la kuongeza ajira, uzalishaji mali, kuimarisha usalama wa chakula, kuongeza thamani ya mazao na kukuza uchumi wa buluu. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Profesa Palamagamba Kabudi wakati wa kikao cha ngazi ya mawaziri cha mashirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kilichofanyika jijini Dar es Salaam. Akizungumzia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDP inayotekelezwa na pande mbili za Muungano, Profesa Kabudi amesema serikali itaendelea kuimarisha ushirikiano katika sekta ya uvuvi wa bahari kuu kwa kuwezesha mashirika ya uvuvi ya Tafico kwa upande wa Tanzania bara na Zafico kwa upande wa Zanzibar. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais anayeshughulikia Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Hamza Hassan Juma amesema Watanzania wengi wanategemea kilimo kwa maisha yao, hivyo kikao hicho kimejadili fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta za kilimo na uvuvi. Dodoma. Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba ameweka bayana sheria ya kutaifisha mali na kwenda kufutwa kwa kuwa imeshaanza kutumiwa kama kichaka. Dr. Mwigulu ametoa kauli hiyo jana wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma, eneo la kambi ya Nyasa, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi. Msingi wa kuyasema hayo unatokana na kitendo cha kukamata na kutaifishwa kwa mali na vitendea kazi vya wananchi, hali inayokwamisha uzalishaji na utendaji kazi kwa watu waliojiajiri. Mwigulu amefafanua hilo huku akiwa ameshika nakala za kero za watu zinazolalamikia migogoro ya ardhi, watu kunyang'anywa mashamba na mali zao, huku akiendelea kusikiliza migogoro hiyo kutoka kwa wananchi moja kwa moja. Dar es Salaam. RaisSamia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja kitachotumika kujenga jengo la madrasa katika kata ya Vingunguti wilaya Ilala jijini Dar es Salaam. Madrasa hiyo itasaidia kuboresha mazingira bora na salama kujifunzia pamoja na kuongeza hamasa ya elimu ya dini kwa watoto na vijana wa kata hiyo. Eneo hilo limekabidhiwa jana kwa viongozi wa dini wa kata Vingunguti. Aidha, mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo amesema serikali inaendelea kugusa maisha ya wananchi kupitia sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya pamoja na maendeleo ya kijamii. Unaendelea kusikiliza Jicho la Nje kutoka hapa Big City Breakfast, na hivi sasa ni habari za kimataifa. Vyombo vya habari Irani vimesema Marekani imeshindwa kutoa uamuzi wa maana katika majibu yake ya hivi karibuni kuhusu pendekezo lililotolewa na Irani kuhusu masuala ya kuzingatiwa kuelekea usitishwaji vita. Katika pendekezo hilo, Irani ilikataa vita kusitishwa kikamilifu katika maeneo yote ikiwemo vita vya Israel nchini Lebanon. Iran pia ilitaka Marekani iache kuzingira bahari zake, iondolee vikwazo vyote vya ilivyowekwa na taifa hilo pamoja na kuachia fedha zake zinazozuiliwa nje ya nchi. Mtandao wa habari nchini Marekani wa Axios umedai kuwa Cuba ina zaidi ya drone za kijeshi 300 na imeanza hivi karibuni kujadili mipango ya kuanza kuzitumia kuishambulia Marekani. Mtandao huo umesema Cuba inapanga kushambulia kambi ya jeshi la Guantanamo, meli za kijeshi za Marekani na eneo la Key West jimboni Florida iliyopo na umbali wa kiasi cha maili 90 kutoka Havana. Taarifa hiyo ambayo huenda ikatumiwa na Marekani kuanzisha mashambulizi yake na Cuba inaonyesha ni kwa namna gani Washington inavyoiona nchi hiyo kama kitisho cha usalama wake kufuatia uwepo wa droni hizo na washauri wa kijeshi kutoka Iran walioko Havana.
Na Israel imefanya mashambulizi makali kusini mwa Lebanon licha ya kurefushwa makubaliano ya kusitisha vita baina ya nchi hizo mbili. Jeshi la nchi hiyo limesema mashambulizi yake yaliwalenga wapiganaji wa kundi la Hezbollah lenye ushawishi mkubwa ndani ya Lebanon. Shirika la habari la Lebanon limeripoti mashambulizi ya anga kwenye zaidi ya vijiji 24 ikiwemo kimoja kilichopo umbali wa kilomita 50 kutoka mpaka wa nchi hizo mbili. Na huo ndo mwisho wa Jicho la Nje kutoka hapa Big City Breakfast, na hivi punde tu ni Sports Countdown. Mimi ni Jamal Mruma, hii ni Mjini FM, kwetu ni kwako.
Jicho la nje, la nje.